Huku wazazi katika eneo la Mwingi Kaskazini wakitakiwa kuwa macho zaidi kuhakikisha usalama wa watoto wao.
Akiongea katika eneo la Mwingi ambako shirika la maendeleo ya wanawake limeshirikiana na benki ya Equity kusambaza matangi ya maji kwa kina mama, waziri wa masuala ya vijana katika serikali ya kaunti ya Kitui Helena Ken alisema visa vya ubakaji vimekithiri kwa sababu wazazi wametelekeza jukumu lao na pia wasichana wanaachwa mikononi mwa jamaa zao.
Sasa the rate is too high. Wamama tumefeli kitu moja, hatuambii watoto wetu wasichana.
Aidha, wazazi wametakiwa kupiga ripoti kwenye vituo vya polisi pindi watoto wao wa kike wanapodhulumiwa. Naye mweka hazina wa kitaifa wa shirika la maendeleo ya wanawake Susan Owino alisema ipo haja ya kuwawezesha wanawake kukabiliana na visa vya dhuluma za kijinsia katika jamii.
Gender-based violence on the young girls, on women who are being killed without a reason. We have to come up together as women and fight this gender-based violence. Tutakuwa pamoja na huyo.